What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bana, hii ni trending za kibabe kupitia Manara TV. By the way, mambo ni mazuri sana.
Yep.
Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba au boy.
Yeah.
Kama kawa. Ilo galo naliogopaga mzee, shida nini?
Yeah, noma sana. Yeah, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa.
Alright.
Time kama hii hapa unatazama live kabisa kipindi hiki, kipindi namba 1 Tanzania cha entertainment.
Alright.
Hatuna mshindani. Kama wewe unajua kwamba vipindi fulani vinafanya vizuri, basi unajidanganya. Trending za kibabe ndio kipindi namba 1 Tanzania.
Alright.
Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi tunakiwasha.
Alright.
Tumepoa kabisa kutoka wapi vile?
Bana, huyu jamaa anaitwa Sharo Outfits, ana maduka mawili.
Yep.
Duka la kwanza linapatikana pale Sinza Mori, lakini pia ana duka lingine ambalo linapatikana pale Magomeni Kanisani. Ukiingia bango ni kubwa sana linajieleza pale.
Yeah.
Unyamwezi ni mwingi. Yaani ukifika mle ndani wewe kazi yako ni kuchagua tu.
Yep.
Mambo ya pesa.
Leo nimevaa ki Nigeria sijui.
Oh, baba yule Nigeria, so baba si mambele haya, mambele fulani hivi 50 cent so 50 cent so ukifika kwa Sharo Outfit unapoa kinyamwezi alafu inakuwa safi sana.
Ya wewe hapo umepoa kwa pigo gani hizo? Yeah.
Lakini pia naona miwani mikali.
Yep. Huyu jamaa anaitwa Clear Optics, anapatikana ground floor Salamander Tower, makao makuu hapa ya GSM, wanapaita Samora Avenue Posta.
Alright. Alright. Oi, oi.
Ukija hapa ukaingia mkono wa kushoto pale, utakutana na jamaa pale ana uchebe fulani hivi, mwambie nataka kupoa miwani mikali kama Hope Tiger TZ au Janjizi wanapopoa kwenye trending za kibabe, then kwa bei ya Kitanzania ya kinafuu kabisa.
Left. Oi. Oi.
Yaani hakuna haja ya kutoa madola sima nini, ni shilingi tu ya 50 unapata, 70 unapata na kwenda juu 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 zaidi ya saa, lakini pia unyunyu unapatikana pale.
Kwa unyamwezi ni mwingi. Nimekutana na mtoto pale au sema fresh bana, naenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo make headlines kwa upande wa Tanzania.
Yep.
Oya, vibe ni jingi sana leo kutoka studio, don't go anywhere.
Yeah. Story ni nyingi sana. Yeah.
Alright.
Usiondoke. Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na mnyama mkali Janjizi, kipindi ni trending za kibabe.
Oi, oi.
Unatazama live kabisa kupitia Manara TV.
Manara TV. Oi.
Leo tuna story kubwa mbili katika upande wa Tanzania, story namba 2. Hey.
Bana, story namba 2 kutoka Tanzania inamhusu mnyama mkali wanamuita Mbosso Khan Mshedede.
Mshedede.
Mwendo wa Mshedede.
Hivi mshedede, mbona kama
Hapo Mshedede unajua imeanza kuna nyimbo gani? Kuna nyimbo yao walitoaga hivi Mshedede fulani hivi. Sema hiyo tutaidiscuss alafu itakuwa kinyamo.
Ya, akafanyaje huyo?
Sasa story ambayo ipo ni kwamba amejizawadia cheni ambayo tunasema ni diamond. Almasi fulani hivi za kinyamwezi sana.
Yep.
Ina rangi ya black mle ndani, lakini pia ukiangalia vizuri kuna njano, lakini ukiangalia pia kuna white. So ni diamond fulani ambayo imekaa katika namna mchanganyo wake hivi.
Mchanganyo, ina mchanganyo fulani hivi.
Na sasa ukitaka kujua kwamba vitu ni oji, kuna kifaa ambacho wanakitumia kinaitwa prepare. Prepare.
Ya hiyo umetunga au ni yenyewe?
Hiyo ni kisiparenyo.
Sawa, nakubali.
Kisiparenyo, yani kuna namna fulani ambavyo imetoka mbele. So ukitumia kile kifaa ni kwamba ukiwa unapima kikiwa kinatoa rangi ambazo zinaonekana kwenye ile ni aje, itatoa njano, itatoa nyekundu pale, afu ikatoa ile white au black. Ina maana hiyo kitu ni oji kabisa.
Ni OG.
Kwa hiyo wakati anapima mzigo unaonyesha kabisa mazingira hivyo hivyo. Kwa hiyo wamewashauri wasanii kwamba wasio wanatumia vitu fake.
Yep.
Unajua msanii kiukweli bwana, vitu fake.
Wao wanatumia vitu OG.
Kuna kitu gani ambacho unawashauri wasanii kutokana na ambacho wamekifanya Mbosso? By the way ni pesa mingi sana.
Yeah, ni pesa nyingi, lakini kuna sehemu moja nimesoma, wameandika kwamba Mbosso ameagiza hiyo cheni mwaka mmoja nyuma. Umeona? Yaani ukitaka zile cheni ambazo wamezibrand labda sijui Mbosso, unaona zile cheni wameandika labda Konde Boy, sijui labda WCB, Janjizi.
Janjizi, Tiger,
Yaani ni cheni ambazo huwezi kuzipata tu nani leo ukapata kesho.
Kesho.
No, yani ni vitu una order kabisa.
Okay.
Kwa hiyo inasemekana Mbosso ameorder hicho kitu yani mwaka uliopita kabisa. Ila sasa hivi ndio imekuja. Na tumeona hichi kitu amekipa uzito zaidi, amevalishwa akiwepo Diamond, akiwepo mama yake Diamond, Mama Dangote, kulikuwa na watu wengi sana of course.
Oh. We zombie.
Kwa hiyo tunaona ni kitu fulani hivyo amekipa heshima kubwa.
Lakini hii imeonyesha kwamba kuna wasanii wengi sana Tanzania wanavaa vitu feki. Kwa sababu hata pale pale Diamond alikuwa na hicho cha kupimia ambacho umesema sijui inaitwaje itwaje.
Of course hilo linaonekana. The brother, battery.
Kuna sehemu alikuwa anakipeleka akasema njoo nikupime hapa hereni yako. Mbosso akakataa akasema ah bana, mbona kama unataka tuaibishane? Akatest kweli kwenye hereni ya Mbosso.
Mzigo ka unyama.
Kitu hamna kitu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wasanii wengi wa Bongo wanavaa sana vitu feki. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunaona kidogo Diamond, Mbosso wanawachangamsha, yani inabidi wabadilike yani.
Kuna mabadiliko.
Haiwezekani mtu wa mtaani anavaa sijui yani kitu cha shaba feki labda au gold feki sijui diamond feki afu na wewe msanii tena.
Alafu na wewe present
No, inabidi wasanii wajitofautishe.
Kwa hiyo inabidi kinyamwe.
Mspendi hela nyingi sana kwenye hivyo vitu. Unaona Diamond mavyeni yake akivaa umeona. Yaani Diamond anarudia cheni zote katika kila video lakini hazichoshi kwa sababu ni bora na ni bei kali ya.
Ni OG kabisa ya. Of course ya, na nakumbuka pia kuna maneno ambayo ameweka Diamond pale kwamba kama na wewe unaona mizigo yako ni OG, kidude hichi hapa.
Sasa hapo sio amemsema nani hapo? Kuna msanii mkubwa hapo labda usikute hivi Harmonize hana vitu feki.
Share. Sema Harmonize kuna lile Konde Boy watu wanasema kitambo mpaka limeanza kuniaje.
Nimesema gold hivi kama kitu ni gold au diamond, yani kama ni almas kweli au sio dhahabu kweli, waga hakiwezi nani kuharibika.
Of course kuharibika kwake kunachukua muda sana. Yaani inawezekana hakuna kitu ambacho hakiwezi kuharibika sio wangu.
Ila kuharibika inawezekana.
Kila kitu kinaweza kuharibika, lakini itategemea na ambavyo wameiweka iwe katika muda gani. Kwa hiyo kuna zile ambazo mpaka ufike huo muda ndo zinaanza kuchoka. Lakini kuna zile ambazo umewekewa baada ya miaka 20 afu hata mwaka hazijaisha shekhe unakuta tayari.
Ila ikiwa gold ya mchongo nakwambia waga ni kama wiki moja tu. Unashangaa kama kuanguka tu hivi.
Hiyo mapema sana shekhe. Si unakumbuka hata ile saa yako ambayo umenunua sio wapi? Nunua saa kutoka Cleoptics shehe wangu.
Ya kutoka clear ya.
Yeah, bwana, hiyo ilikuwa ni story namba 2 kutoka Tanzania. Mbosso amefanya yake afu harakati zimekaa hivyo hapo. Na kitu gani cha kuwashauri wasanii wa Bongo kuhusiana na branding ya kuvaa, yani usivae vitu feki.
Wasanii wa mchongo wanaovaa vitu vya mchongo. Yep.
Story namba 1 kutoka Tanzania.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ehe, ameshare bana majibu yake ya HIV.
Oh mama Selina, Selina mama.
Umeona bana?
Niko pale. Bora ni wewe.
Sasa sio kesi, watu wanasema kwamba Harmonize ameona kwamba hana virusi ndio maana imekuwa rahisi kushare majibu yake. Kwa mfano angekuwa kweli ana virusi, unahisi ingekuwa ni rahisi yeye kushare?
Oh. Pam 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 pam.
Unahisi ingekuwa rahisi kushare?
Bwana, hakuna kitu ambacho watu wengi wanakiogopa. Mimi mwenyewe naogopa, yaani sio muongo sio. Japokuwa mara mwisho kupima ilikuwa miezi 3 ambayo imepita, lakini naogopa sana. Yaani kwenda hospitali alafu majibu, yani majibu yanatoka, daktari anakuambia hivi, kwa sababu ukiona daktari anaanza kuambia kijana inabidi ufanye mazoezi, utumie sana mboga za majani, matunda.
Unywe maji mengi, upumzike, upate muda wa kufanya mazoezi, ujue hapo da.
Oh, share hapo kuna kitu ambacho kipo. Sasa kiukweli kama ingetokea tofauti, singeweza kushare. Yaani huo ni ukweli ambao haujifichi kwa sababu sio rahisi sana kuonekana kwamba sasa msanii tayari ushajaribia mzee wangu.
Yeah.
Hapo vipi tena yani?
Lakini uone kwamba ndo jambo zuri zaidi unakuwa unafanya watu waone ukimwi kama ugonjwa wa kawaida, kwa sababu ndicho tunachojaribu kupambana nacho, kwamba watu waone ukimwi ni ugonjwa wa kawaida.
Kwani kwa kawaida wewe unauona ukimwi ni ugonjwa wa kawaida?
Yeah. Yaani inabidi ifike huko, yani sisi tuone ukimwi ni ugonjwa wa kawaida kama malaria. Yani like, ifike stage unaaga sehemu unasema nenda kumtembelea ndugu yangu anaumwa ukimwi. Yani ifike stage. Yani kwa sababu nyie ndio mnafanya ukimwi uonekane ugonjwa hatari, kwa sababu mnaficha sana. Inabidi ifike stage ukiumwa ukimwi una feel proud kabisa kwamba jamani mimi naumwa ukimwi yani.
Wewe jo. Lakini sasa mbona Harmonize kwa nini kwanza amepima?
Alitangaza kwamba kuna challenge ya kutoshiriki mapenzi kwa siku 30 lakini akashindwa.
30. Ameshindwa, ameishia 27.
Yeah, 27. Unahisi baada labda kufanya
Wewe ngoja kwanza. Unajua wakati anapost ile kwamba nimeshindwa kufika 30 na ameweka 27 siku ambazo yeye binafsi ameweka. Alipost na kivideo pale. Yupo na Malaika Music kutoka Uganda. So unajua Harmonize anapenda vitu fulani hivi. Oi, mzigo hivi yani, hapo inakuwa kinyamwe.
Yeah.
Sasa yani sielewi hapo.
Kwa baada ya pale kushindwa ina maana ndo maana amepima.
Unajua ni siku kama 3 hivi.
Unajua ukimwi kwani unaonekana baada ya muda gani? Wanasemaga miezi sio mitatu.
Miezi, lakini sasa unajua tu mtu ukianza kujishtukia sasa sijui imekuwaje, yani baada ya kusema ameishia katikati au alafu wewe imekuwa katika namna hiyo.
Lakini sio mara ya kwanza Harmonize kushare majibu. Huwaga ana share share. Sasa sijajua kwamba ni kwa nini amekuwa akishare share.
Au ni yale yale shekhe, umeyaweka tu picha zako tofauti tofauti, wewe mwanangu sikia. Unajua nini? Hii kipimo sasa napiga kwenye kochili, pengine pale hii nitashare mwezi huu. Au hiyo haiwezi kutokea. Unajua wasanii nao janja janja sana.
Lakini pia ukiangalia vizuri ile picha wamepigia kwenye simu, nahisi ilikuwa ni snap, inaonyesha hadi muda. Inaonyesha ni tarehe 12.
Inaonyesha tarehe 12.
Hizo ni aje ni aje hizo hata
Tarehe 12 Septemba. Sasa sijajua kwamba alipima tarehe 12 ila ameamua kushare tarehe 14.
Inawezekana pia, ngoja tuone katika namna ya utofauti kwa sababu bwana kuna share lakini kuna nani, lakini kitu gani kimemfanya mpaka ameshindwa kutimiza hizo siku 30 ambazo alikuwa amezidai?
Kufanyaje? Nadhani upweru.
Upweru. Wa jela jela. Bwana, wasanii wetu kutoka Bongo mambo ni mengi sana. Binafsi Harmonize kikweli alisema ni single lakini baadaye amependa tena. Sana nichanganya. Yaani unajua nimeona kuna malaika, kuna yule mwingine mwingine. Yaani sasa tumweke wapi shekhe? Maana naona kuna vitu ambavyo vipo.
Harmonize sasa hivi bana, hiyo ni project, mimi naamini ni project. Ila anajaribu kutengeneza mazingira. Soon utasikia tu kuna ngoma. Yeah.
Oh, okay, by the way ni msanii pia kutoka Uganda. Kwa hiyo tutegemee
Kwa sababu Harmonize pia ana ngoma na Waganda kadhaa.
Uganda.
Kuna ile si
Sampare cheche aruma tapase baby mami to.
sijui nini mabebi na bizi mabebi kokonya sijui ni kokonya ya ile pale.
Ya dogo wenyewe.
Kwa hiyo tutegemee ngoma ya.
Yeah, of course mambo ni mengi sana. Kuna kitu gani cha kujazia kuna story ya Harmonize hapo?
Mimi ni msihi tu siku akija kupata kweli ukimwi ashare pia.
Ashare kama alivyokuwa na share. Okay, yes. Bana, hizo zilikuwa ni story kutoka Tanzania 255 Hura.
Yep.
Bana, vibe ni kubwa sana kutoka mjengoni. By the way, kuna mtoto mdogo, sema watoto wadogo.
Yeah, watoto wadogo wenyewe.
Wanamuita SSB Graphics ndo anasimamia mchongo huu hapa. Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo zime make headlines. Kwani headlines ni nini?
Kwa Kiswahili hapo.
Kwa Kiswahili. Ambazo zime make headlines kwenye mitandao ya kijamii huko Afrika, au sio?
Yep.
Alright.
Yes, we back again, Hop Tech TZ pamoja na Janjizi, trending za kibabe ndio kipindi ambacho unatazama live kabisa kupitia Manara TV.
Right.
Yeah, the number one media in TZ. Na hivi karibuni tutaenda kuiteka Afrika na baadaye dunia, au sio?
Oi.
Katika trending za kibabe leo, upande wa Afrika tuna story kubwa moja.
Oi.
Yes, nayo sio nyingine bali tunaendelea kule kule Nigeria, unyama wao nini.
Nigeria.
Sasa habari njema ni kwamba I Told Them album ya Burna Boy ambayo imetoka sasa.
Burna Boy, the African Giant.
Hii album hii bana imetoka tarehe 25 August mwaka huu hapa, lakini maajabu yake ni makubwa, imetimiza streams milioni 100 katika platform ya Spotify.
Of course. Oh.
Sasa hii sio album ya kwanza ya Burna Boy kufikisha zaidi ya streams milioni 100. Yaani hii hapa ni album ya 5.
Albamu ya tano, fifth album.
Lakini ambayo ipo pale namba 1 ambayo ina streams nyingi zaidi ni Love Damin. Yeah, ina streams zaidi ya milioni 800.
Love the Man. Hivi tutafika kweli au ndo bado?
Sasa ukiangalia katika upande wetu sisi wa Tanzania inakuwa ni vigumu kidogo. Yaani sio single tu, yaani tena bora hata kwenye single hizi album ni vigumu sana kupata mafanikio makubwa kama haya. Leo tusizungumzie si single si nini na nini, tuzungumzie katika upande wa album. Unahisi ni kitu gani kinakwamisha mafanikio ya album za kibongo?
Creativity, uwekezaji. Creativity, uwekezaji ni moja ya pointi ambazo bado zinatusumbua sana. Ukiangalia upande kama Nigeria, siku moja nilishia kupiga story na Mkubwa Fella na nilimuuliza swali, bwana, vipi mziki wetu wa Bongo pamoja na Nigeria?
Sio siku moja, ni juzi tu hapo. Sio Wasafi Festival.
Of course, sasa hiyo
Yeah.
yeah, of course. Sasa nilimuuliza swali kuhusiana na muziki wetu wa Tanzania lakini na Nigeria, sehemu gani ambayo wanatuacha? Sasa moja ya kitu ambacho ni majibu kutoka kwake, haya sio majibu yangu, ni majibu yake. Alisema kwamba wa Nigeria walishatuzidi vitu vingi. Yaani ukiangalia kwanza population ya watu kutoka Nigeria ni kubwa sana.
Yep.
Wana watu sijui milioni kadhaa huko ambayo yani ni wengi sana.
200 na kitu. Yaani wametuzidi zaidi ya mara tatu.
Kwa hiyo wameanzia hapo. Lakini pia ukiangalia watu ambao washatoboa, yaani unajua kuna hii kina Diamond kuanzia 2000 na kitu hapo ndo kidogo wame hivi sana. So naambiwa kipindi hiyo yani watu waliotoboa kwenda mbele huko sijui nini. Kwa Nigeria yani ilikuwa ni kitu cha kawaida, walishaendaga sana huko. Kwa hiyo kwa yeye anakuambia ni rahisi sana connection ambazo walisha kuzipata kupitia kwa watu ambao tayari ni matajiri na wengine ni wanamuziki ambao walipita huko mapema sana kurudisha huko na kuwachukua alafu kuweka katika engo hiyo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa za point ambazo amezisema, lakini ukiangalia kwa makini bado ina make sense. Unajua sehemu kama Kongo ni sehemu ambayo pia unaona kuna namna ambavyo Diamond akifanya na wasanii wa Kongo ngoma zake zinavyoenda, kwa sababu sio kwamba tu ni nzuri, lakini kuna population ambayo imekubalika, alafu wanauelewa mziki na ni kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni katika engo ambayo Ni kubwa na katika namna nzuri sana.
Yep.
Kwa hivyo yani creativity na hivyo, lakini pia umeshatuzidi vitu vingi.
Yes, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Of course, Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi, niwakumbushe tu kwamba tupo GSM Home, floor number 3 hapa Salamander Tower.
Alright.
Ukitaka kujipatia makochi kama haya ambayo tumepoa hapa, lakini vitanda, lakini pia meza kwa ajili ya ofisini na nyumbani.
Alright.
Viti kwa ajili ya ofisini na nyumbani vinapatikana vyote hapa GSM Home.
Na nyumbani. Yes.
Sehemu fulani vya kishua sana, ukifika tu yani yeah, vitu vya kinyamwe sana. Yes.
Bana, sasa unaambiwa kwamba katika vyote hivyo ili upendeze alafu mambo mengine yaendelee, kuna watu wanaitwa Family Shine. Yaani wana shine alafu inakuwa kinyamwezi katika namna ya utofauti.
Yeah. Noma sana hiyo.
Bwana, hawa ni watengenezaji pamoja na wasambazaji wa sabuni zenye ubora. Yaani sio unatumia sabuni tu alafu kesho umefua nguo yako imepauka sijui kidogo huku ni aje. Lakini ukiwapata hawa jamani kwamba inakuwa fresh kabisa.
Yep.
Wanapatikana hapa Salamander Tower ground floor, ukiingia tu pale, yani ukiingia tu mlangoni unakutana nao pale Family Shine, wanakuhudumia. Mambo mengine maelekezo watakupa wao jinsi gani ya kutumia na ubora wake ambao unafanya kazi. Ukitumia wewe mwenyewe utakuwa unapata majibu yake. So pata Family Shine alafu shine na upoe katika engo ya hali ya juu sana.
Yep.
Alright.
Yeah, tuende kwenye short break. Baada ya hapo story ambazo zime make headlines katika upande wa duniani. Nikataka niseme Tanzania.
Oh, yeah, Tanzania. Duniani, international way by the way.
Yes, msiondoke.
Bana, ni story ambazo zina make headlines kwa upande wa dunia huko, international world.
Oh, nyamwezene. Yeah.
Whitney Wonder alitakiwa afanye yake lakini amepata emergency, so sisi kama ndugu zake wa karibu tunaendelea kuligugugu.
Yep.
Yani mwendo ni ule ule, hatupoi hatuboi. Bwana, una story gani huko duniani?
Bana, story kubwa ni moja. Mnyama Chris Brown ametangaza kwamba yeye bana kwenye store yake nyimbo ambazo bado hazijatoka ni zaidi ya 15,000.
Chris Breezy.
Ametangaza hivyo akiwa katika kipindi kimoja cha television. Aliulizwa swali moja tu tena dogo kwamba wewe tangu uanze muziki tutajie ngoma tatu ambazo unazikubali. Yeye akasema siwezi kiukweli kwa sababu nina ngoma zaidi ya 15,000 ziko store tu hazijatoka, kwa hiyo kuchagua inakuwa ni uongo.
15.
Akasema katika ngoma ambazo tayari zipo kwenye simu yangu, zipo kwenye application mbalimbali ambazo mnazijua ni zaidi ya 1800.
Oh.
Kwa hiyo mimi na ngoma nyingi sana siwezi kuchagua.
Oh.
Unahisi katupiga ngoma 15,000 kwenye store?
Si kwamba ametupiga, lakini itategemea na jinsi ambavyo yeye alikuwa amejiandaa, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Chris Brown ni mtu ambaye ana creativity, alafu kuna kitu kinaitwa passion. Yaani ukimwangalia tu hivi kwa mara ya kwanza unaona kabisa kuna kitu ambacho anacho kwenye masuala ya music, venye ambavyo ana dance, ana perform, anafanya, unaona kabisa ni mtu ambaye anapenda kila siku kuweka vitu vipya.
Yep. Yep.
Mimi naona kabisa hizo ngoma zitakuwepo. Lakini kama ndio hivyo kweli, jamaa anapiga kazi sana, kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi mpaka sasa hivi bado inaendelea, kuna watu bado wanamfananisha Michael Jackson na Chris Brown katika ufalme fulani hivi, japokuwa kuna huku amezidi huku na vipi ambavyo ni vidogo, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Yep.
Lakini pia sijui hizo 15,000 kwa mfano wasanii wetu kutoka Bongo, Diamond amefikisha nyimbo 200. Yaani ile 1 to 1, Ura Mbagala, sijui ni aje.
200 hata kama amefika, lakini kwa kusema kwake 1800 bado yani hata kama amefika, lakini yani Chris Brown kuna namna akatupiga.
La, au na collab
Yani hata ujumlishe makolabo sio na nini, ngoma 200 ni nyingi sana.
200. Bwana Chris Breezy, ngoja tusubirie afu tuone itakuwa katika engo gani.
Ila yeye anakuambia tena ngoma 1800 ambazo zimeshatoka, yani makolabo si manini, afu ambazo hazijatoka 15,000.
Ngoma 15,000. 1800, so hiyo inawezekana 15. 15,000 mwanangu, hiyo unaenda pale Family Shine alafu unapata sabuni nyingi sana.
Kwa kichwa gani sasa yani? Imagine kwa kichwa gani yani?
Kwa unataka kupingana naye?
Huyu anatupiga.
Yes, bana, hiyo ilikuwa ni story kutoka hapo duniani, international way huko tulikuwa tunafanya vizuri sana. Kama kuna kitu cha kuongezea mwanangu Hope Tiger TZ, tufunge kabati.
Oh, niwape bonus kwamba leo imetimia miaka 5 tangu Justin Bieber afunge ndoa. Leo amemuishi mke wake pale na amesema kiukweli ndani ya miaka hii 5 ametekwa sana kimapenzi na mke wake, na anatamani waendelee kutimiza ndoto zao ambazo walijiwekea tangu wakiwa wanajiingiza katika uhusiano wao.
Nioe sasa, nioe. Oh.
Kwa hiyo ni miaka 5 mzee, ni miaka mingi sana. Mastaa wengi tumeona hapa Tanzania miezi tu kadhaa ndoa zinawashinda, makabila si wiki ile.
Miaka mitano ni ya Dola Makabila
Wakaachana.
Sio nacheka kwa mazuri, lakini kuna namna ambayo ipo.
Yeah.
Kuna kitu cha kujifunza. Miaka 5 ni mingi sana.
Mingi sana, yep.
By the way, tuwape pongezi na kitu ambacho kikubwa ni kwamba bado unaona hakuna drama sana ndani humo. Ni vitu ambavyo vimenyooka alafu inakuwa kinyamwe sana.
Yeah.
Bana, sisi mpaka kufika hapo.
Tajiri Zahoro kumbuka. Yeah, bado Zahoro, yeah.
Tajiri. Oh, Zahoro matelefoni. Oh, bana homeboy Zahir.
Yeah, yep. Homeboy tena. Ya bongo bongo da, kama homeboy tena.
Homeboy, bana mtaalamu huyo hapa anamuita Zahoro matelefoni. Kitaka simu kali alafu ambazo hazikupi wasiwasi kwenye kuzitumia. Juzi kati nai hapa. Tena sio juzi kati, ni juzi jana.
Ni jana.
Nai simu yake imefanya yake sasa.
Labda kama imeungua kitambo afa ameposti jana, lakini ni jana ndo ameposti.
Ni jana. Kwa hiyo ukitaka mambo yako yaende hivyo basi kanunue sehemu nyingine. Lakini kama unajipenda alafu hutaki vitu vyako viende tofauti, Zahoro matelefoni ndio mtu ambaye anaweza kukupatia simu yoyote ambayo wewe ni hitaji la moyo, ni hitaji la moyo wako.
La moyo.
Yes.
Yep.
Bwana jamaa anapatikana China Plaza. Ukiingia pale floor namba 1 na floor namba 2 utakuta pale bango linajieleza Zahoro Matelefoni.
My telephone, yeah.
Utaingia pale utamwambia mimi nataka simu, pesa yako uwe na kiasi kidogo kikubwa, wewe tunajipanga, alafu inakuwa safi sana.
Lakini jambo zuri hapo hapo kuhusiana na Zahoro Matelefoni ni kwamba safari ya Yanga kuelekea Rwanda, nadhani umeona pale mtangazaji wetu Pablo Almas, kuna kitu amekionyesha, labda watu wengi walikuwa wakijui, lakini Zahoro Matelefoni amejitolea basi mojawapo ili liweze kuwasafirisha mashabiki pamoja na waandishi ambao watakuwa wanaelekea kule Rwanda kwenye mechi ya Yanga pamoja na El Merreikh ya Sudan.
Oi, oi. Oh, yeah. Safi sana, safi sana. Oi.
Umeona bana?
Kivumbi hilo.
Kwa hey, big shout out sana kwa mtu kama Zahoro Matelefoni, kikweli amejitolea kwa ukubwa sana, yeah. Na wengine matajiri waendelee kujitolea kama hivi, kama bosi Zahoro Matelefoni, bosi amepoa.
Au sio? Bana bye.
Yeah.
Bana ulikuwa simu.
Baadaye nitaenda kuchukua simu. Yeah, tumeshamsifia.
Chef. Bwana mtazamaji wa Manara TV, una nafasi ya kutoa comment yako kutokana na kile ambacho kimeendelea katika hii hapa trending za kibabe.
Yep.
Lakini pia kitu ambacho nawakumbusha ni kwamba kama bado hujasubscribe Manara TV, hakikisha basi una subscribe Manara TV, then inakuwa safi. Share pale kwa marafiki, lakini comment, alafu inakuwa katika engo nzuri. Lakini pia Instagram kama Manara TV underscore, ukienda ukatufollow itakuwa safi na safi safi zaidi. Habari zote za michezo, burudani, siasa zitakuwa zinakufikia kwa wakati sahihi na muda ambao wewe mwenyewe binafsi utaamua uingie muda gani ukutane na hizo habari.
Yep.
Bana, mimi naona tufunge katika namna hiyo. Kama una kitu cha kuongezea hapo ili
Na mimi nitoe tu shout outs kwa mtu ambaye yuko nyuma ya kamera na anatung'arisha vizuri kabisa. Jamaa anafahamika kama SSB Graphics, lakini anaitwa Amosi bana.
Oi, oi. SSB Graphics. Amos.
Sema ni basi tunajua watu wakifika mjini wanajichetua. Huyo ni Amosi.
Amos.
Big shout out sana kwake.
Wewe Hope Target ni nani?
Yeah, mimi hivi hivi Top Tiger nilizaliwa tu nikapewa Top Tiger. Yes, twende bana.
Tapigia mkenge nimuulize vizuri unaitwa nani?
Yeah.
See you until next time. All right.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.